29 za NBC Premier League, Azam FC imefunga magoli 61, magoli 6 nyuma ya Yanga Sports Club iliyofunga magoli mengi zaidi msimu huu. Sio kitu rahisi, hususan duru la raundi ya pili. Mechi nyingi wamecheza bila ya kuwa na mshambuliaji halisi kwa maana namba 9. Hapa sasa ndipo ninaporudi kwenye eneo la benchi la ufundi la Azam FC. Bruno Ferri na Yusufu Dabo, wawili hawa kuna kitu kikubwa sana wamekitengeneza kwenye kiwanja cha mazoezi na wachezaji wake wakakipokea vizuri na kutimiza majukumu vyema ndani ya kiwanja. Mbinu na ubora wa vichwa vya makocha hawa wawili kwa pamoja ndio wamefanya tuone Azam FC ikiwa bora sana kwenye eneo la tatu la mwisho kwa maana ya final third. Dube hayupo kikosini, Alassane Diao ni majeruhi, ila kukosekana kwao hakujaathiri system ya uchezaji na muundo wa timu. Azam FC wana utajiri wa viungo washambuliaji wengi wenye uwezo mkubwa kiufundi, uwezo wa kufunga magoli na kupika magoli. Kipre Junior, Sopu, kuna nyakati tofauti tofauti wanatumika kwenye false nine na bila ajizi wanapiga kazi vizuri, wakati nyuma yuko Feitoto kama namba 10. Lakini ni Dabo huyu huyu anayefanya mabadiliko na kumwona nyakati nyingine Kipre Junior akicheza kama inverted winger. Kushoto Kipre Junior, kulia Sila. Bomu hili. Alafu benchi kuna wachezaji kama Idi Nado na Ayubu Lyanga. Dabo hizi ndizo silaha zake za maangamizi. And so far zimemlipa vyema kabisa. Ili timu ya mpira iwe imara, lazima vitu vya msingi kwa kila upande viende sambamba. Akili ya ubongo ya mwalimu ndio itapelekea afanye machaguzi sahihi ya mchezo kulingana na mpinzani. Halafu ustadi na ufundi ya wachezaji ndio italeta matokeo chanya. Kitaalam, mental intelligence, tactical approach, technical proficiency inaleta good result. Hapa ndio mpira wa miguu unapojitofautisha na siasa, kwa sababu ni mchezo wa wazi. Kocha akifeli kichwani kwa maana ya kimbinu, basi ndani ya kiwanja atapoteza mchezo. Naiona Azam FC tishio kwenye msimu ujao, na hii ni kwa sababu Dabo tayari ametuonyesha sura yake ya kimbinu. Azam FC wanaweza kuandika historia nyingine ikiwa ni mara ya tatu kumaliza juu ya Simba tangu Azam FC imeanzishwa mwaka 2004. Kumaliza nafasi ya pili itakuwa jambo la kwanza kubwa kwa Abdulkarim Popat. Ameingia kuwa CEO wa Azam FC. Tanzania ina hamu ya kuiona Azam FC kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa kuwa mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2014-15 na msimu ambao walimaliza nafasi ya pili. Mwaka huu utakuwa mwaka mwingine wa Azam FC kuionyesha Tanzania kwamba inaweza kuliwakilisha taifa vyema kabisa kwenye ngazi za kimataifa kama ambavyo Simba na Yanga wanafanya. Kwa bahati mbaya hawana mwendelezo mzuri kwenye mashindano ya kimataifa licha ya kuwa na utajiri mkubwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.